Kaa Kijanja inaletwa kwako na Vodacom.
Vodacom.
Hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Saif Isa. Leo nipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu mbinu tano ambazo hutumika na matapeli mtandaoni. Tunafahamu kwamba mtandao umekuwa umerahisisha sana biashara kwa kiasi kikubwa, lakini pia katika safari ya mamba basi hawakosi kenge. Tupo kwenye biashara hii kwa takriban miaka 6, hivyo tumejifunza kwa kufanya uchunguzi na kubaini mbinu zifuatazo kwa kifupi. Namba moja ni kwamba wengi hufungia comment section katika Instagram zao, ambapo wanakuzuia wewe ambaye labda umeshawahi kutapeliwa ama unataka kutoa concern kushindwa kucomment pale. Namba mbili ni hupenda kukuhimiza kufanya malipo japo nusu. Wanaassume kwamba mnagawana risk, lakini ni uhalisia ni kwamba hasara unayoipata wewe ukitoa hela nusu ni yeye ni kwake pia ni faida nusu nzima, ama ni faida kamili kwake yeye. Lakini pia wanakuwa hawana uhalisia wa location za ofisi zao. Wanakwambia labda tupo sehemu fulani, lakini unapojaribu kusema unataka kwenda, wanakuruka, wapokee simu, basi inakuwa ni tafrani, wanakuwa hawapo, hawana location maalum. Namba nne ni kwamba hupenda kutumia location za visiwani. Hii imekuwa ni common sana kwa watu wengi, wamekuwa wametapeliwa na akaunti ambazo zinaonyesha zipo location za maeneo hayo, lakini kiuhalisia ni kwamba hawa watu hawapo maeneo hayo, ila wanajaribu kufanya vile kwa ajili ya kujenga nadharia ya kwamba bidhaa za kule ni bei rahisi. Lakini namba tano ni kwamba bei zao zinakuwa ni nafuu mno kupitiliza. Kwa watu yoyote, mtu yoyote anayependa kitonga, anayependa kitu cha bei rahisi ambacho hajafanya uchunguzi na kupata ulinganisha bidhaa sehemu mbalimbali, basi anaweza akaingia mkenge kiurahisi sana. Tunapenda kuwahusia Watanzania kufanya uchunguzi wa kutosha kabla ya kufanya biashara na mtu yoyote mtandaoni.
So Kaa Kijanja inahusiana na utapeli and stuff like that. Na hii ni Kaa Kijanja ambayo vijana wengi lazima wakae kijanja.
The Switch.